Kutoka idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Ruvu Shooting Tanzania, wenyewe wanaita Barcelona ya Bongo. Leo Mpenja TV tunaye Masau Bwire. Jina langu naitwa Lwatan Abdulaziz wa Kipanduka na kualika kuanzia sasa mpaka tamati, ambapo mgeni mwalikwa ni Masau Bwire, afisa habari wa klabu hiyo. Masau Bwire, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Habari yangu mi safi tu, pole na majukumu.
Tupo tunapambana kuhakikisha mambo yanakwenda.
Barcelona ya Bongo imejiandaaje na msimu huu unaofuata kwa maana ya Ruvu Shooting?
Tuko kambini, tuna wiki ya pili na ushee. Maandalizi ni makubwa sana. Tumeweka kambi yetu Mbweni. Mwalimu kocha Charles Boniface Mkwasa, kiongozi wa benchi la ufundi la Ruvu Shooting, tayari amekiri kwamba ana kikosi imara, kikosi bora, kikosi maridadi kuliko kile alichokuwa nacho mwanzoni. Na anasema mpaka sasa hajajua nani ampange namba ipi, kwa sababu kumekuwepo na ushindani wa hali ya juu sana katika kuonesha uwezo wa kucheza mpira na watu katika namba tofauti tofauti. Sasa hii inakupa akili moja kujua kwamba Ruvu Shooting inayojengwa kwa sasa ni timu ya aina gani. Tutakuwa wakali sana, tutakuwa hatari mno. Kikosi cha msimu uliomalizika watu walikipenda, walikifurahia na kiritisha, kabla ya hali iliyojitokeza ambayo haikuwa nzuri ikatuondoa kwenye reli bila kujua kwamba ni nini hiki, na Watanzania wengi wakashangaa katika hilo kwa sababu ya moto wetu waliouona tangu mwanzo. Sasa hilo tulitazama, tukarekebisha, tukatengeneza, na mwaka huu sijui kwamba ni nini kitatokea, lakini tumejipanga tukiwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza, ubingwa wa soka Tanzania bara 21-22. Japo Watanzania wakisikia timu kama Ruvu Shooting wanasema wanataka kuwa mabingwa, huwa waelewi. Yaani wanakuona kama hamnazo hivi. Lakini mimi niwaambie sasa wakati umefika wa kuonesha kwamba yeyote aliyejipanga vizuri, yeyote mwenye uwezo wa kucheza mpira, mwenye malengo na akayasimamia, aweza kuwa bingwa. Sasa sisi tunataka tuwe wa kwanza kufuta fikra hizo kwamba ligi inapochezwa mawazo ya watu ya kubeba ubingwa yanakuwa katika timu mbili, kwamba kama si Simba ni Yanga, hawa wengine habari haipo ya kuchukua ubingwa. Sisi tunataka tufute hiyo hali. Hilo ni lengo letu la kwanza. Lengo letu la pili, isivyo mapenzi ya Mungu, labda tukaukosa ubingwa, sasa tupate zile nafasi za ushiriki katika mashindano ya kimataifa. Twende kushiriki mashindano ya kimataifa, moja ya timu zitakazopata nafasi hiyo kutoka Tanzania. Na nina imani tutakapopata hiyo nafasi tutafanya makubwa na tutasonga mbele, na mataifa mengine huko yataitambua Ruvu Shooting, na pengine yatasema hii timu ilikuwa wapi miaka yote, kwa sababu kwa namna ambavyo tunajipanga na kujiandaa tutafanya vyema sana. Kwa hiyo malengo hayo mawili tunapambana kuhakikisha kwamba mojawapo hatukosi.
Timu iko wapi sasa hivi kambini? Kambi ya timu iko wapi?
Nimezungumza kwamba kambi yetu iko Mbweni. Tumeamua kuweka Mbweni, ni eneo lililotulia, lakini pia ni kando kando ya bahari ya Hindi. Watu, vijana, wachezaji wetu wanapata fursa ya kukimbia kimbia kwenye michanga na kujenga uimara wa misuli ya mwili. Zile nguvu na uwezo wa kustahimili dakika 90, pumzi ile bila kukata, basi ijengwe katika hali ya kuhakikisha kwamba tukiingia uwanjani dakika 90 tunamaliza kama tunaanza.
Kwa kipindi hiki ambapo timu ipo kambini, Masau Bwire hajaonekana hata mara moja au mara mbili akionekana na kikosi ama akionekana yupo pia akijumuika na wanakambi wa Ruvu Shooting. Mara nyingi amekuwa akionekana mitaa ya Dar es Salaam, hasa katika shughuli ambazo za kimichezo pia. Wengi wakikuona ukiwa umevaa barakoa ya Simba, wengi wakikuona umeshika jezi za Simba, huenda wakawa na wasiwasi. Masau Bwire ameondoka katika klabu ya Ruvu Shooting, amewaacha watu kambini na amewaunga sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo wenye mashaka na hili, unaweza kuwatoa mashaka?
19 Septemba 2021 ni Simba Day. Ni siku kubwa sana kwa klabu hii. Ni wasihi kwa kutambua na kuheshimu ukubwa wa klabu yenu ya Simba, jitokezeni kwa wingi sana, mutapishe uwanja wa Mkapa na Afrika kwa ujumla wajue kweli Simba katika bara hili ni timu kubwa miongoni mwa timu. Ni siku imekaribia 19 Septemba 2021, Simba Day. Kama unavyomuona Simba ndo huyo anashangilia uwepo wa siku yake tarehe 19. Kama hawa wanajikusanya na wanatabasamu hivi, kwa nini wewe usiwepo Benjamin Mkapa siku ya Simba Day? Simba Day. Jihudhurisheni kwa wingi ili pengine muandike historia, na hawa wanyama huko porini basi washangilie uwepo wenu pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Natembelea sana kambi ya Ruvu Shooting, na hata leo ni jambo tu la kitaifa limejitokeza, nikalazimika kuhudhuria, lakini ilikuwa niwe kule, na hii leo tuna mechi ya kirafiki tunacheza. Kwa hiyo nililazimika niwepo ili kuangalia kikosi kikoje, kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza tangu tuingie kambini. Lakini kwa sababu ya majukumu hayo niliyokuambia, nilishindwa kwenda, na mpaka sasa niko maeneo haya ya Mwananyamala kwa Kopa nikifanya mambo fulani fulani ya kitaifa. Lakini hilo la kunihusisha na klabu ya Simba, ni Watanzania wameamua, huwezi kuwazuia kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, ana utashi wake, ana uhuru wa kuzungumza analoona linafaa, ili mradi tu asivunje sheria ya nchi, asitukane, asifanye tofauti. Kwa hiyo huwezi kumzuia. Na hata jana nilipokea simu ya mwandishi mtangazaji mmoja kutoka Burundi, mtangazaji wa redio moja iko Burundi, na swali aliloniuliza lilikuwa ni hilo kwamba inaonekana pengine naelekea Msimbazi, kisa na mkasa barakoa. Sasa barakoa ni vazi tu ambalo linatumika katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na kinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu hatari wa Uviko 19 ambao umeonekana tishio. Na pale tulipokuwa tulikuwa katika shughuli ya Simba, ilikuwa ni msiba ule, mzee wetu, ndugu yetu, mwanasoka mahili makini, Captain Zakaria Haspop. Na nilipofika pale nilipokelewa na baadhi ya viongozi wa Simba, na tayari walikuwa na hizo barakoa wameziandaa, na wakanieleza barakoa zile zimeandaliwa kwa ajili ya watu waombolezaji wanaokuja wapewe wavae bila kujali kwamba itikadi yake ya kisoka ni ipi. Na wakanisihi kwamba pengine barakoa niliyokuwa nimevaa ukilinganisha na ile ni imara na ni nzuri zaidi, sababu ile unaweza ukafua, ukaanika, ukavaa. Basi wakanikabidhi barakoa.
Na unayo mpaka sasa hivi.
Sasa siwezi kuikataa, nikaipokea, nikaitumia. Sasa hapo ndipo kisanga kilipoanzia. Lakini mimi niwaambie tu kwamba hilo linalozungumzwa ni uzushi, na tusiamini sana katika uzushi.
Kuzungumza hatuwezi kuwazuia, lakini ni watoe hofu, ni watoe mashaka wadau, wapenzi na viongozi wa Ruvu Shooting kwamba hayo yanayozungumzwa dhidi ya mimi wakinihusisha na klabu ya Simba ni uzushi mtupu. Na nashukuru kwamba wanaona namna ninavyopiga mzigo kule Ruvu Shooting, na kama ingekuwa hivyo pengine hayo ninayoyafanya ndani ya kikosi changu kule nisingekuwa nayafanya. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida, watu kuzungumza wazungumze, lakini hatimaye siku ikifika basi watajua, kwa sababu Simba ni klabu ambayo mifumo yake ya utawala na uongozi iko vizuri. Wana taratibu za ajira kwa wale wanaotaka kuwaajiri, wanakuwa wazi na wanatangaza. Sasa hii tu ya kusema sema kwenye mitandao ya kijamii ya watu kuzungumza wanavyojisikia isiwafanye waamini hicho ambacho kinazungumzwa.
Lakini pia kuna video inasambaa umeshika jezi za Simba, kama unawaboost Simba, kama unawapush na kutoa hamasa kuelekea siku ya Simba Day ambao ni siku kuu ya wanasimba.
Ya mimi ni mzalendo na ni mzalendo wa kweli kweli, na si Simba tu, hata timu nyingine huwa nazipa sapoti zinapokuwa kwenye masuala makubwa ya kitaifa yenye sura fulani ya kimataifa, huwa nafanya hivyo. Na hata ukipitapita kwenye kurasa zangu leo, hasa Facebook, nimezungumzia mechi ya marudiano ya klabu ya Young Africans dhidi ya Rivers United ya Nigeria, lakini pia pale pale nikazungumzia Simba Day kwamba tuvipe vitu hivi umuhimu wake pale tunapotakiwa kujihudhurisha, kutia hamasa, kutia nguvu ili mafanikio yapatikane, linakuwa ni jambo jema, kwa sababu zile timu zinakuwa ziko katika jambo la kitaifa lenye sura ya kimataifa ambalo si tu kwa klabu hiyo, heshima yake itajengeka kwa taifa letu, taifa la Tanzania, ambamo mimi na wewe hatuwezi kukuepa. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwanza nikitaka kuwajulisha wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wa Simba kwamba hii siku ni ya muhimu sana kwao. Ni siku ya kihistoria kwamba kwa kila mwaka inatokea mara moja, na mataifa mengine yanafuatilia kutaka kuona hawa wanafanya nini. Na Simba kwa sasa jina lake limepaa kimataifa zaidi. Ni miongoni mwa klabu ambazo ni bora Afrika. Zile rank zinaonyesha kwamba Simba iko katika miongoni mwa timu 10 bora Afrika. Sasa si heshima ndogo hiyo. Kwa hiyo nina hakika kwamba mataifa mengine ya Afrika wanaposikia kwamba Simba inafanya jambo fulani kubwa, wanafuatilia. Na kwenye siku hiyo kuna timu kutoka Kongo, TP Mazembe ni miongoni mwa timu bora Afrika. Nadhani hilo halina kificho. Inakuja hapa. Kwa hiyo na watu wa huko pia watafuatilia na mataifa mengine yatafuatilia. Kwa hiyo ina sura ya kimataifa. Kuna wasanii nimeona kwenye mitandao wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kwa ajili ya hamasa kwenye hilo tukio. Sasa Simba wenyewe wanalijua hilo, wanajua umuhimu wa siku hiyo. Sasa umuhimu wa siku hiyo ili uonekane na kuthibitisha ukubwa wa Simba katika soka la Afrika ni pale watu watakapokuwa wanaona pale uwanjani kwa Mkapa kumetapika watu. Siku hiyo ni nyekundu tu zinang'aa. Maeneo yale yamefunikwa na rangi ya wekundu wekundu, weupe weupe. Naona kuna weusi weusi mahala. Basi hayo yashamirishe pale, na kweli watu wakilithibitisha na kushuhudia hilo watasema kweli tuna kila sababu ya kuiheshimu hii siku, kuiheshimu hii timu. Kwa hiyo hili nilitaka niwajulishe wanasimba wenyewe, mnalijua hilo.
Basi kama alikuwepo wa kulalalala ambaye bado hajajua umuhimu wa siku hii na yeye mwenyewe kujihudhurisha pale, basi aweze kujua hivyo na kuipa heshima na kuipa utukuzo fulani siku yenyewe kwa kuhudhuria uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa nawahamasisha Simba kwamba fikeni uwanjani, jitokezeni kwa wingi uwanjani, vaeni vazi rasmi la siku hiyo ili muipambe siku yenu na mataifa ya amini kweli kwamba Simba ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Nilikuwa na maana hiyo na ninalifanya hilo si kwa Simba tu, na wengine wakiwa na tukio kubwa kama hili nitafanya hivyo kwa sababu mimi ni mzalendo, ninapenda mafanikio ya nchi kwa ujumla. Mafanikio ya nchi yanaweza yakaja moja kwa moja kupitia serikalini, lakini yanaweza yakaja kupitia kwa taasisi binafsi au kwa mtu mmoja mmoja kutokana na shughuli anazozifanya. Sasa hizi timu kupitia michezo, kupitia soka, zinaweza zikalitangaza taifa letu kwa mapana na marefu yake, na watu wakaipenda Tanzania, wakafika Tanzania, vijana wetu wakapata ajira nje ya Tanzania, watu wakaja kuangalia watu wa mpira huku. Basi hivyo hivyo tunakwenda na mafanikio yanapatikana. Kwa hiyo nirudie kusema kwamba kama wewe kweli ni mwana Simba halisi, mwana Simba ambaye unajua kwamba hili tukio ni mara moja kwa mwaka na lina uzito na umuhimu wake, basi usilale nyumbani. Nenda kwa Mkapa siku ya tarehe 19, ushirikiane na wanasimba wenzako kuipamba hii siku, na hii siku ioneshe ukubwa wa timu yako.
Masau, binafsi naungana na Watanzania wengi ambao wanakupongeza kwa utendaji kazi mzuri ambao umefanya, hata klabu ambao unaisemea na kufanya kazi za uafisa habari wa klabu hiyo ambao ni Ruvu Shooting inajulikana, inatambulika, lakini hata mechi zake watu wanaziangalia kwa jicho lingine tofauti na vilabu ambavyo havina wasemaji wa aina yako. Naungana na Watanzania wengi kukupongeza hili. Tanzania hii imekuwa na timu kongwe tangu miaka 1930 na ambazo ni Simba na Yanga. Wengi wakiamini uwezo wako unastahili kuvisemea vilabu hivi vikubwa. Umeshawahi kufikiria kufanya kazi Simba? Umeshawahi kufikiria kufanya kazi Yanga?
Ya, mimi niseme kwamba hizi klabu zote tatu ambazo kidogo zina mawanda mapana, ziko vizuri hata kiuchumi na kisoka pia, zina uwezo wa kusajili mchezaji yeyote wa kitaifa na kimataifa na wakamlipa vizuri, nikimaanisha Simba, Yanga na Azam. Wote hawa waliwahi kutaka kuniajiri kwenye timu zao. Simba walianza, sikumbuki mwaka gani, lakini ni mwaka enzi za uongozi wa Aveva kisaidiana na Kaburu, Geoffrey Nyange Kaburu. Walinifuata na wakanieleza wanahitaji nitumike katika klabu yao kama afisa habari. Sikuwa na utayari. Walinifuata mara kadhaa, lakini sikuwa tayari. Na niliwaambia yani black and out. Sikutaka kungatangata maneno, kwa sababu huo ndio ulikuwa ukweli wangu kwamba kwa sasa sijawa na utayari wa kutoka hapa nilipo. Walinielewa na wakaendelea na mambo mengine. Ndipo hapo walipomchukua Haji akaenda kuwa afisa habari. Na pengine kama mimi ningeridhia na nikapata mkataba pale, labda Haji asingeenda kwa sababu ilikuwa ni nafasi yangu. Na mimi walianzia kwangu. Baada ya mimi kusema siko tayari, basi wakaelekea huko. Na ninashukuru kwamba hata waliyemchukua ameifanya hiyo kazi kwa mafanikio makubwa.
Yanga nao walikuja kwa nyakati tofauti tofauti, mara nyingi tu. Kumbuka siku moja niko pale TFF, kipindi hicho Chazi Boniface Mkwasa Master ni mtendaji mkuu pale, katibu mkuu wa hiyo klabu, alinifuata akanambia, bwana, tunakuhitaji uje uisemee timu ya wananchi. Sio huyo tu, na si kwa wakati huo tu, wamenifuata mara kadhaa, lakini mimi sikuwa tayari na nikawaambia tu kwamba kwa sasa siko tayari. Azam wamenifuata karibia mara tatu, na mara ya mwisho ilikuwa ni katika mashindano ya Kagame, nakumbuka, nadhani ndio mwaka ambao walichukua ubingwa, yalikuwa yanafanyika hapa uwanja wa Taifa kipindi hicho, na kwa sasa uwanja wa Mkapa. Na wakati naambiwa niliwashirikisha wanahabari waliokuwepo pale, na mmoja wapo ninayemkumbuka ni Jesse John wa TBC na marehemu Mwalimu Kashasha. Lakini wapo waliosema tafakari, na wakati huo nawashirikisha, mimi tayari nilikuwa na maamuzi yangu, nataka nione watu wanalizungumzaje hili, na bado msimamo wangu ulikuwa ule ule. Kwa hiyo kufanya kazi ni popote, lakini inategemea wewe mwenyewe moyo wako unakutumaje na una utayari gani kufanya kazi katika eneo jingine. Niko Ruvu Shooting tangu 2001 mpaka sasa nipo hapo, na bado pananihitaji na mimi pia bado napahitaji. Nataka hii timu ifike mahala fulani hivi. Kwa hiyo linapokuja swala hili la kwamba sasa nenda, toka, fanya hiki, kuna ukakasi fulani, lakini yote tumwachie Mungu. Na mimi huwa naamini katika yeye kwamba Mungu ni kila kitu, na Mungu anapoamua jambo, wewe ni nani mpaka lisiwe hivyo. Kwa hiyo hilo swala lako mimi niseme tu kwamba ajuaye ni Mwenyezi Mungu.
Masau, nakushukuru sana. Namalizia hapa na swali langu la mwisho. Tumezungumza mambo mengi sana tangu tumeanza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanawaheshimu sana wahenga, wazee waliopita, wazee wa kale. Wahenga waliwahi kusema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja, yani linakuja. Watu wanasema sana kuhusu Masau Bwire kuenda kufanya kazi katika klabu ya Simba. Upo tayari kufanya kazi Simba?
Unajua maneno ya wahenga sio yote ambayo yanasemwa kwamba yanakuwa hivyo. Kuna neno wanasema koti la mzee halikosi chawa. Hivi kweli ukienda kwa wazee wote ukiangalia koti lake lina chawa? Si kweli. Kwa hiyo yanayosemwa mengine huwa ni ya uongo tu, haliwezi kuja kwa sababu ni uongo. Kwa hiyo kwenye hili limesemwa sana sana tu mpaka nje ya nchi. Napigiwa simu na baadhi ya waandishi wa habari wako pale Nairobi mpaka jana, na wao pia wananihamasisha kwamba bwana nenda. Kuna mwandishi wa habari mmoja ni wa Burundi na ni ripota wa BBC kwa muda mrefu, ni kiongozi wa chama cha soka Burundi. Majuzi walinitembelea, walinitafuta mpaka wakafika nilipo. Uongozi wa shirikisho la soka Burundi, walikuja viongozi wanne, na miongoni mwa jambo walilonambia ni kuhusiana na hilo la Simba. Wengine wanasema nenda, na wao walikuja hawajajipanga. Wapo wanaosema nenda, wapo wanaosema lakini pale ulipo ebu paimarishe. Na wanafurahishwa na timu ile ya Ruvu Shooting. Wakasema tutengeneze urafiki ili ifike wakati mwe mnakuja Burundi hata kuweka kambi. Ni moja ya timu ambayo tumeifuatilia na tumeona iko vizuri na tunaweza kushirikiana nayo katika mambo mengi.
Kwa hiyo hili swala limezungumzwa sana, limesemwa sana kwenye mitandao ya kijamii ndani ya Tanzania, lakini sasa limevuka mipaka mpaka mataifa ya nje yanalifuatilia na wananiuliza na kunishauri katika hilo. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema ni mapenzi ya Mungu, lakini mimi binafsi kama nilivyosema ni uzushi, na mimi bado kwa kweli Barcelona ya Bongo we acha tu.
Nikushukuru sana Masau Bwire, nikutakie utendaji mwema, nikutakie kila la heri katika shughuli zako za kila siku, na nikuombee pia uweze kuishi maisha marefu. Tuendelee kuenjoy kile ambacho kinatoka katika ubongo wako na kinywa chako, Masau Bwire.
Asante sana, nami niwashukuru. Mungu awape maisha marefu, Mungu aendelee kuwapa hekima na busara, na pia awape namna njema ya kuhoji na kupata kile mnachohitaji kukifahamu kutoka kwa wadau.
Asante sana. Nikujuze tu kwamba K4S Security ni kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ukihitaji kulindwa wewe mwenyewe binafsi, ukihitaji shughuli yako ifanyiwe ulinzi, ukihitaji gari lako lilindwe, chochote ambacho kinahitaji ulinzi, wafuate K4S Security. Hii ni Mpenja TV, nami naitwa Watan Abdulaziz Anodizo, yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.